Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 7 hadi wa 9. Neno la Mungu linasema, lakini uwafanyie mema wana wa Barzilai Mgileadi, wawe miongoni mwao walao mezani pako.
Kuna watu ambao Daudi akaagiza kwa Sulemani, kuna watu uwatendee mema.
Wawe miongoni mwao walao mezani pako, kwa jinsi walivyonijilia nilipokuwa nimekimbia mbele ya Absalomu ndugu yako. Hata angalia, yuko pamoja nawe Shimei mwana wa Gera Mbenjamini wa Bahurimu, ndiye aliyenilaani kwa laana kuu siku ile.
Sikia, Daudi alishaapiana na Shimei, lakini anapoondoka kwenye kiti inabidi ampatie maelekezo ama katiba kwamba unaingia huo. Mfalme Daudi anamwambia kuna mtu hapa anaitwa Shimei aliwahi kunilaani. Sikia, anaitwa Shimei aliwahi kunilaani. Huyu hapa anayeambiwa ndio Sulemani ambaye baba yake ndiye Daudi. Leo mtu akija, leo mama yako amekuzaa, anakwambia huyu baba yenu aliwahi nitelekeza na wewe ulilala kwenye matakataka.
Yes.
Moyo wako sasa atakuwa ameshauharibu tayari.
Kabisa.
Anakwambia huyu mama yako aliwahi kukutelekeza na akakuuza, na leo tulikulea kwa uchokora.
Yes.
Utaanza tamani kumtafuta huyo mama, kwa nini alifanya hivyo?
Kabisa.
Sasa ndivyo naye Sulemani akaanza pewa maneno, akasema Shimei alikulaani, alikulaani wewe baba yako. Yaani maana hata mimi uje ulaani Mungu wangu aliye juu mbinguni, siwezi kukuacha salama.
Yes.
Aha.
Ndiye aliyenilaani kwa laana kuu siku ile nilipokwenda Mahanaimu, lakini akashuka kunilaki kule Yordani, nami nikamwapia kwa Bwana, nikamwambia, mimi sitakuua kwa upanga. Basi hiyo usimwachilie, kwa kuwa wewe u mtu wa akili.
Sikia, mimi Daudi nilimsamehe, alikuja kunilaki nikamsamehe, lakini wewe mwanangu usimsamehe huyu mtu. Kiswahili kizuri, yale niliyofanya mimi baba yako, wewe mtoto ninakuzuia usiyafanye na usipitie huko.
Kabisa.
Yaani kama hujawahi ambiwa hivyo basi ulikuwa kileoleo. Unaona unaenda kucheza kwa watu wakati wa chakula auli, sababu uliambiwa na mama usile.
Kwa watu.
Ila kuna mtoto mwingine anaendaga kwa watu kwenye muda wa chakula. Sasa ndio unaona kuna malezi yako tofauti pale.
Yes.
Akaambiwa usimsamee, usimwache.
Nawe utajua ikupasayo umtendee.
Kwa sababu Sulemani una akili, na mtu aliyekuwa ana hekima alikuwa ni Sulemani. Tena alikuwa na akili kuliko kawaida.
Kabisa.
Baba akajua ya kwamba wewe mwanangu una akili sana. Sasa wewe utajua utafanya nini ili uweze kuangamiza ili lijinga Shimei, maana linilaani.
Yes. Na mvi zake utazishusha ahela pamoja na damu. Amen.
Aha. Damu utashusha na nywele zake, hakikisha amekufa huyu Shimei, kwa Kiswahili kizuri.
Yes.
Hivi una habari kinachokurudisha nyuma kwenye familia yako? Kuna watu wengine ni ndugu zako walishaambiwa hakikisheni yule haendelei, mnamshusha chini.
Yes. Kabisa.
Ndio unaparangana, unaanzisha biashara, unaona anaibuka mjomba, unaona wanaibuka watu wa karibu, walishapewa agano.
Yes. Aha.
Ndio unakutana na watoto wenye familia ambao wanaendelea na wana akili na wanasoma. Vifo vya ghafla, magonjwa ya ghafla.
Hapo sasa.
Unanunua tu gari ya kwanza, haimalizi miezi 6 inakuwa kaburi. Yaani baraka Mungu anayokupa kesho inabadilika inakuwa msiba.
Aha. Yes.
Unaomba ndoa, baraka uliokuwa unasherekea kwenye sherehe leo imekuwa ni bastola ya Saidi. Haleluya.
Amen.
Ulikuwa unashangilia ndoa, haleluya, haleluya. Inaenda tu miezi miwili mitatu, ile ile baraka uliokuwa unaifurahia kwa sababu familia ya kwenu ilisema marufuku kukaa na mwanaume mwaka,
Yes.
inakuja bastola pi.
Kumekucha.
Sisi tunaanza lia, ameondoka, amenini. Msipofunga ile roho na nyie wengine mnaofuata inakufuatilia. Sasa huo ni mfano. Wewe unajua mpaka leo ulikuwa kwenye ndoa yako nzuri, lakini sasa una machozi. Baby, ulali bila kumuona kwenye maji kwenye glasi. Kwa hiyo uelewe ya kwamba kuna watu wanakuwinda, hawataki uende mbele, kazi yao ni kukuvuta. Wanafanya hivi. Sasa kumbe wewe hujui wanatokea wapi. Kumbe tatizo haikuwa Shimei. Wakati nakupa mafunuo kwenye Biblia, Shimei unaona anatoka kwa Gera, lakini kile kizazi ni cha Wabenjamini. Ina maana Shimei anatoka kwa kizazi cha Benjamini, lakini Yakobo alitoa laana ama alitoa baraka kwa Benjamini, akasema wewe ni mbwa mwitu, manake utawinda mchana utapoteza mawindo usiku. Kujua ya kwamba Shimei inayomtesa ni madhabahu ya baba.
Ah!
Go deeper, go deeper. Haleluya.
Amen.
Unaona yeye kinampelekesha. Anaweza cheza na akili za viongozi, anaweza ongea na watu wakubwa, lakini bado Shimei ana mipaka, lakini bado haendi mbele. Kumbe kizazi chake kwa Benjamini ni mbwa mwitu.
Amen. Preach, preach, man of God.
Alafu anaenda sasa pambana na Daudi. Daudi mwenyewe ametoka kizazi cha Yuda.
Yes.
Na Yuda ni simba.
Uh-huh.
Na Yesu mwenyewe ni mwana wa Daudi.
Oh yes.
Sasa unaona kabisa ya kwamba hiki kimbwa na simba lazima kimbwa kitafyata tu. Kuna watu ni mbwa wewe wajui.
Uh-huh.
Wewe usipige makofi, watakugeuza wewe mbwa.
Kabisa.
Mimi nakwambia watakuja kukugeuza wewe ndio mbwa.
Yes.
Tena utakuja kushangaa kabisa, imekuwaje? Mbona walikuwa wako wananiheshimu? Mbona walikuwa wako wanaweza kukaa na mimi vizuri?
Yeah.
Imekuwaje tena? Hii mateso ambayo yalikuwa yamekaa kwa Shimei hakuwa anaelewa, kumbe ametoka kwa Benjamini, na kule kwa Benjamini kuna shida ambayo ilikuwa imesimama kwa muda mrefu.
Uh-huh. Yes. Of course.
Sasa akaingia mfalme mwingine. Mbele kile kwa wimbo. Aha. Haraka. Aha.
Kampendeza Mungu. Mfalme alikuwa na hekima, kampendeza Mungu. Mfalme alikuwa na hekima, kampendeza Mungu.
Mwisho. Sasa ona jinsi Sulemani alivyokuwa anaenda kudili na mtu anaitwa Shimei.
Wafalme wa Kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa 36.
Wafalme wa Kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa 36.
Nao unasema, tena mfalme akatuma watu akamuita Shimei akamwambia, ujijengee nyumba humu Yerusalemu, ukae ndani yake, wala usitoke humo kwenda mahali popote.
Aha. Nani akatuma watu? Ambaye ndiyo mfalme akabidi atume watu waende mpaka kwa nyumba ya Shimei, waende kumwambia jambo kwamba njoo, rais anakuita. Hivi wewe leo umepokea mwaliko kutoka Ikulu, si hautalala siku nzima? Utatafuta nguo zote zinazopendeza zinazofanana na Ikulu. Angalia tu ile appointment ukiwekewaga na ule jamaa anayekudanganya, bado unavaa nguo mpaka ya mwisho. Si unakumbuka kipindi kile?
Yes.
Alafu leo ndio anakuuliza na makofi. Akatuma watu waende kwa mfalme.
Tena mfalme akatuma watu akamuita Shimei akamwambia, ujijengee nyumba humu Yerusalemu, ukae ndani yake, wala usitoke humo kwenda mahali popote.
Alipewa masharti. Mfalme akatuma watu waende, wakamwambia Shimei, njoo ujenge Yerusalemu. Anapewa ardhi bure, halipi kodi, kila kitu free. Anapewa njoo mpaka Yerusalemu uje ujenge hekalu unalolitaka. Lakini masharti na kupatia Shimei, usiwahi kutoka Yerusalemu. Leo kuna watu ambao mmefanikiwa kuwa na connection kubwa, lakini kuna masharti fulani yanatolewa kukuzuia kwamba usitoke ama usiwahi kuwa na biashara zaidi ya hii, kuwa na hii tu. Sasa Shimei kwa akili ya kawaida akasema mimi nina akili sana. Absalom nilikamata akili yake, baba yake naye nikakamata akili yake. Huyu tena naye Sulemani ndio mzuri kabisa, anatuma watu waje nyumbani kwangu na ananipa ploti bure. Sio kila msaada utakaopewa ndani mwako uko unacheka. Kuna mwingine unaenda na historia. Shetani anatafuta atumie mbinu gani ili akukamate, atumie akili gani ili akuweke chini. Ndio maana akili ya mapepo inaweza kuwa juu sana zaidi yako, lakini iko akili ya Bwana wetu Yesu Kristo inayoshinda akili za mapepo, inayoshinda akili za mizimu. Watakapokuzimisha kushoto, Mungu anapanga kukuinua kulia. Wanaweza funga njia yako mbele. Mungu alishatuma wajumbe. Ndio unaona ya kwamba huu mwezi wa 6 wako wajumbe wanatuma tena. Ndio maana malaika Gabrieli alituma kwa Zakaria, malaika Gabrieli alituma kwa Elizabeti, ikiwa ni mwezi wa 6 ya kwamba utapata mtoto. Wao walikuwa wameteseka kwa sababu walikuwa ni matasa. Zakaria hana mtoto, Elizabeti naye hana mtoto, lakini mjumbe wa Bwana akatumwa. Manake walizibiwa mbele yao, lakini Mungu alituma malaika mbele, akaenda simama, akawaambia mimi ni Gabrieli, mjumbe wa Mungu kutoka juu. Bwana amenituma na kuniambia utakamata mimba Zakaria mke wako atakuzalia mtoto, Elizabeti pia utabeba mimba. Leo nataka nikueleze ya kwamba Mungu yuko na akili nyenyekea, na ukimfuata ile akili itaenda kukupandisha juu.